Huhali gani mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nipo mtaani kwenda kuyasikiliza maoni ya wanamichezo kuhusiana na mbio za ufungaji bora. Ni Aziz Ki pamoja na Feisal Salum ndio wachezaji ambao wanaonekana wapo juu katika mbio za kuwania kiatu hichi cha ufungaji bora, lakini pia kuna baadhi ya nyota wanaowafuatia kwa ukaribu kabisa, Wazili Junior akiwa ni mmojawapo. Tumepewa ruksa ya kufanya vitu vingi, lakini Vunja Bei wao wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujiweka sawa, basi kwa ajili ya kupata mtoko wako wewe pamoja na familia yako. Lakini pia mara baada ya kupendeza, tunahitaji kupata ulinzi. Sehemu ni moja, KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, lakini pia makampuni mbalimbali. Mnakaribishwa kwa mahitaji ya kupata huduma ya ulinzi na usalama. Nyuma ya kamera ni Zairi Mkomange, mimi naitwa Kenny, the one and only Kenny. Tuingie mtaani.
Kwa majina naitwa Mo Talanta.
Mo Talanta. Ni shabiki wa timu gani? No, au nani?
Au pacha wa Feisal Salum.
Pacha Feisal. Kwa nini unajiita Pacha Feisal Salum mtoto?
Namkubali sana Feisal tangu akiwa anachezea timu ya Yanga mpaka amekuja Azam na natamani siku moja angetua pale Unyamani.
Simba.
Yeah.
Kwani shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Mnyama. Sio leo.
So leo yani tuseme tangu nimezaliwa yani mimi naikubali Simba.
Fuatilia vizuri NBC Premier League sasa hivi kumekuwa kuna hizi mbio za ufungaji bora. Aziz Ki ana magoli 13, lakini pia anafuatiwa na Feisal Salum mwenye magoli 13 pia. Kwa upande wako pengine ni mchezaji upi kati ya hawa wawili unawatazamia anaweza akaibuka na kuchukua kiatu hichi cha ufungaji bora?
Kwa
Au kama pia kuna mchezaji wako pengine unahisi
ukisema kwamba okay sawa, ukisema kwamba kuzungumzia mbio za kuchukua kiatu, kwa hapo siwezi kutabiri, ila katika hao wawili mimi naweza nikampa Aziz Ki kulingana na nafasi ambayo anacheza. Naweza nikampa Aziz Ki.
Kiufundi ni sababu zipi sasa? Ukiachana na nafasi anayocheza kiufundi sasa, pengine Aziz Ki kuna vitu gani amemzidi Feisal?
Aziz Ki kuna vitu tu vingi ambavyo amemzidi Feisal. Kuna vitu vingi, ndio maana nimesema mimi kiatu naweza nikampa Aziz Ki. Lakini kwa sababu bado ligi inaendelea, kuna yoyote anaweza akaibuka tofauti na hao wawili.
Ukiachana na hao wawili pengine kutoka sasa katika timu yako,
Tukija kwenye timu yangu?
Fred au nani? Au Jobe?
Hapana, kwenye timu yangu mimi Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Ya, Saido mimi nampa. Kwa sababu mpaka sana magoli 7. Ya, nampa Saido.
Tofauti ya magoli 6 bila shaka.
Utofauti wa magoli 6. Ya, mimi nampa Saido kwenye timu yangu.
Fei nampa nafasi sana ya kuwa mfungaji bora.
Kwa sababu gani labda?
Nafasi anapata nyingi sana za kutengenezewa kuliko huyu sana, labda ajitengenezee yeye ndio apate kufunga, lakini huyu hata wenzake Azam washagundua kama hawana forward zaidi mkali kama huyo kiungo, maana huyo ni kiungo lakini ni mtu ambaye anajua kufunga. Kwa hiyo na nafasi anazotengenezewa ni nyingi sana, na imani Feisal atakuwa mfungaji bora msimu huu.
Pengine ni kitu gani ambacho unahisi labda Feisal amemzidi Aziz Ki ambacho pia kinakuaminisha Fei anaweza akaibuka kuwa mfungaji bora?
Hakuna, wote ni wazuri. Hata Aziz Ki mimi ni mtu wa Simba, lakini siwezi kuongelea ubaya kwake, ni mtu mmoja mzuri tu. Ninachosemea tu nafasi kubwa kwa huyu kwa sababu ana uwezo yeye mwenyewe ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, pia Feisal ana uwezo wa kutengeneza mpira ni sahihi, na huyu ana uwezo wa yani tuseme utengenezwaji wake wa kumtegemea kama mfungaji kwa Azam anamtegemea zaidi huyu kama mfungaji wao kuliko huyu nani Aziz Ki.
Lakini Aziz anapiga pia.
Nafikiri anategemewa kama mtengeneza yeye nafasi kuwatengenezea wenzake kama mchezeshaji. Sasa huyu anategemea kabisa kama ni mtu ambaye tunamtegemea kwa hali ya sasa hivi jinsi walivyo timu yao, kutokana na hawana mfungaji baada ya huyu Dube kuwa sijui ana tatizo na uongozi, ndio mtu ambaye wako mpaka sasa hivi wanategemea kama mfungaji wao ni Feisal Salum. Kwa hiyo na imani nafasi atakuwa anatengenezewa zaidi nyingi yeye. Ndio maana anapata nafasi nguvu ya kusema atakuwa mfungaji bora yeye msimu huu.
Kwa mwisho wa siku karata zako za kiatu cha ufungaji bora unazitupa kwa Feisal. Kwa nini hujachagua wachezaji wako wa timu yako Simba pengine?
Mimi bwana, kwa kweli ningekuwa bado na wale forward wangu walioondoka, niliwapa nafasi sana kina Baleke Fili. Lakini baada yao kuondoka, sasa hivi nikiangalia nimebaki na wachezeshaji tu, na mchezeshaji wangu mzuri ambaye alikuwa anaweza kuchezesha timu na kufunga walimwacha mbali sana. Kwa hiyo kwa kweli nikiangalia kwa mbio tulizonazo sasa hizi mpaka sasa hivi Chama na goli sijui 5 na hawa wako kwenye 13. Kweli hapo hata mimi mwenyewe nguvu za kupata mfungaji kutoka Simba nimekuwa ngumu. Lakini kama Baleke angekuwepo aliyokuwa na 8, Ningekuwa na imani.
Kwa kuwa mimi ni Mtanzania na napenda awe Feitoto awe mfungaji bora.
Sio kwamba unamchagua Feisal kwa sababu Aziz Ki anatokea upande wa pili.
Hapana, mimi ni Mtanzania. Napenda Mtanzania afanikiwe na ili tuzidi kuwa juu na sisi. Mimi napenda Feitoto awe mfungaji bora.
Pengine ni kitu gani hasa kwa Fei unakiona na unaamini pengine hiki ndo kinaweza kumfanya au amemzidi Aziz Ki, kinaweza kumfanya aweze kuibuka na ushindi?
Ni mpambanaji kwanza, kwa kifupi. Ni mpambanaji, afu ni bwana mdogo anajua. Kingine siwezi kumbeza Aziz Ki asiwe mfungaji bora kwa kuwa namjua na Aziz Ki naye ni mchezaji mzuri wa kimataifa. Ila kwa mimi mwenyewe napenda Feitoto awe mfungaji bora kwa Mtanzania, kwa kuwa sisi Tanzania kwenye level yetu na sisi izidi kufanyaje? Kwa sababu wenzetu watu mapro wengi wanatoka nje wanakuja Tanzania kucheza mpira, wanakuwa wafungaji bora. Lakini kwa sisi hapa Tanzania, hasa hivi kwa Tanzania mastreka hatuna. Ila napenda awe Feitoto.
Kwa nini hujamchagua mchezaji yoyote kutoka katika timu yako ya Simba?
Wapo wanajua kufunga lakini bado. Lakini Fredi bado.
Kuna Freddy pale, kuna Jobe, Saido,
Saido na yuko vizuri lakini bado kwa kuta hizo level.
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Anakuja lakini bado kwa wale watu wawili Feitoto na Aziz Ki. Wale wana vipaji vyao wenyewe na wanashindana kwa kufunga. Lakini ni wachezaji wazuri.
Kulingana na consistency, nafasi kubwa anampa Feisal Salum Feitoto, lakini wawe makini na Pau Jobe kwa sababu kwa mikimbio yake anaweza kuja kutoka nyuma huku na aka overtake. Jobe ni hatari yule.
Kwa hiyo Jobe anaweza akafanya maajabu na akaibuka kuwa mfungaji bora.
Si unajua soka halina mwenyewe, mambo ya mpira hayo.
Kwa hiyo Feisal na Aziz Ki wawe makini.
Wawe makini sana, Jobe anakuja nyuma yao kwa kasi.
Jobe ana balaa.
Ana balaa zito.
Jobe unamfananisha na forward gani Ulaya katika ligi nyingine za Ulaya?
Jobe kwa mikimbio yake kama Cristiano Ronaldo,
Kwamba Jobe anafanana nani?
kama Cristiano Ronaldo yule. Kwa kasi yake ile ya kwenda kuvamia langoni, kwenye lango la mpinzani. Ana kasi sana.
Si nani anaweza kuchukua kiatu? Aziz Ki.
Kwa nini hasa, ama ni kitu gani pengine unakiona kwa Aziz Ki ambacho amemzidi Feisal mpaka umempa nafasi kubwa hii?
Kwa ukija kuangalia kwanza wote ni wachezaji wazuri, wote wana performance nzuri. Ukiangalia hata ufungaji wao ni mzuri. Kama ukiangalia goli la jana la Feisal lile ambalo lilimfanya mpaka Azam wakaibuka ushindi. Vile vile ukija kwa Stephen Aziz Ki tunaona kabisa kuna chance ambazo anakuwa anazipata ndani ya mchezo. Ukiangalia akiwa anatengenezwa mipira mizuri kwenye finishing Azizi yuko vizuri, alafu ukija kuangalia kwa upande mwingine vile vile kwa Feisal naye yuko vizuri kwa finishing, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema hii bwana, naweza nikatoa 50-50, 50-50, nisiwe muongo.
Kwamba inawezekana pia au wote wawili wakagawana tena kiatu.
Kama ilivyokuwa mwaka jana kwa wale kwa Mayele na nani mwingine.
Hawa jamaa wote ni wazuri. Siwezi kuongea kwamba huyu ana ubaya wake, lakini wote ni wazuri. Lakini mimi kwa maoni yangu binafsi ambayo sio sheria, mimi naweza nikampa Aziz Ki.
Kiufundi sasa tuzungumzie mzee wangu. Aziz Ki pengine kitu gani hasa ambacho umemzidi Feisal? Kiuchezaji pengine.
Skills, nguvu pia. Alafu unajua professional ana kachumbari yake.
Ana kachumbari yake.
Ana kachumbari yake.
Professional.
Professional. Fei naye labda akipata bahati akajaribu kutoka ndani ya mipaka yetu, anaweza akapata kachumbari yake.
Ila kwa sasa Fei kachumbari hana.
Anayo, lakini Ila labda ina udambu damu kidogo.
ila haina ndimu. Haina chumvi.
Naye ni mzuri kabisa. Kwanza ni shabiki wangu pia.
Unamkubali sana.
Namkubali pia. Kwa Tanzania yetu ni mzuri tu.
Kwa hiyo karata yako unaitupa kwa nani?
Ukiniambia katika 100 nigawanye kwa wawili, naweza nikampa mmoja 55.
Ambaye ni nani?
Burkina Faso.
Aziz Ki.
Ndio.
Hapa pengine kuna mtu anajiuliza kwa nini hujawataja wachezaji kutoka katika timu yako ya Simba Sport Club? Kuna Clatous Chota Chama.
Ile ni sayari nyingine, ile ni moto wa radi.
Sasa pengine kwa sababu ligi bado inaendelea kuchezwa, kwa nini hukuweza kumpa nafasi Chama pengine?
Uliniuliza swali baina ya Aziz
Feisal pamoja na Aziz Ki. Lakini pia kwa ujumla ukunitaja wachezaji wa timu yako.
Chama ni moto wa radi. Ile ni sayari nyingine, ardhi na mbingu. Yeah.
Hapo mpaka mwisho wa msimu mimi naona nafasi nampa Stefan Aziz Yeah.
Aziz Ki. Master Ki.
Master kabisa.
Kwa nini pengine unaamini Aziz Ki anaweza akaibuka kuwa mfungaji bora Ili hali Feisal pia ni anafanya vizuri na anafunga baadhi ya kila mechi.
Mimi najaribu kupredict hivyo kwamba Stephen Aziz Ki ndio anaweza akamaliza kuwa top scorer, ni kwa sababu nauona mwendelezo huo, yani naona passion, lakini naona hiyo consistency kwamba anao uwezo wa kufanya kitu katika kila mechi, pamoja na kwamba jana ameshindwa kushinda, lakini nampa nafasi hiyo kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga, pia ule usaidizi wake, huyu anasaidiwa vizuri, anasaidiwa vyema na wachezaji wengine wa Yanga.
Pengine hasa kwa watazama wachezaji hawa wawili, pengine ni kitu gani hasa ambacho Aziz Ki amemzidi Feisal?
Kitu ambacho Aziz Ki amemzidi Feisal, kikubwa ambacho naona Stephen amemzidi Feisal ni ile passion yake akiwa uwanjani. Unajua Stephen Aziz Ki ni mpambanaji, ni fighter kweli kweli, yani hapendi, ana kitu ambacho hapendi kupoteza, anapenda kuwin. Yeah, pengine na ana creativity fulani katika, ana namna ya utafutaji wake wa magoli. Pengine hata kama hajapiga shuti lakini zile curve zake.
Zungumza michezo.